SQF ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo imesajiliwa kwa mujibu wa sheria chini ya Wizara ya Afya na ni charitable institution. Kwa hiyo tunafanya kazi ya kusaidia jamii na hasa tumejikita katika kutoa huduma au upasuaji wa midomo wazi au midomo sungura kama ilivyozoeleka, na mpaka sasa tumefika katika mikoa zaidi ya 13 na hospitali wa shirika mbalimbali katika kila mkoa katika mikoa hiyo 13. Kila mwezi tuna angalau kambi moja ya upasuaji wa midomo wazi bure katika moja ya mikoa hii. Kwa hiyo sisi kwa mwezi mwaka mzima kila mwezi tuna angalau kambi ya wiki moja. Kuna miezi mingine tunakuwa na kambi za wiki mbili na hivyo na vile. Tumefanya uzinduzi rasmi leo kwa ajili ya marathon ya SQF. Marathon hizi huwa tunazifanya, huu ni msimu wa 4. Tunazifanya kwa ajili ya malengo makuu mawili. Moja ni kujulisha umma au kuhamasisha umma, kuleta uelewa kwa umma kwamba midomo wazi au midomo sungura inatibika na inatibika bila shida yoyote, na kwamba sio laana, sio uchawi, sio mikosi wala sio kitu kingine, ni ugonjwa kama magonjwa mengine. Na sisi kama SQF tunafurahi sana kwamba tunafanya hii huduma na ni bure kwa watoto wakishaletwa au watu wazima, sisi tunafanyia bure kabisa bila shida yoyote, bila kulipia chochote. Lengo la pili ni viingilio vya wanariadha na watu wote watakaoshiriki katika michezo hii, vyote vinaenda katika kugharimia matibabu ya hawa watoto. Kwa hivi tunahamasisha umma wa Tanzania wote waweze kujitokeza kushiriki pamoja nasi ili waweze kutuunga mkono katika kazi hii ambayo tunaona sisi ni noble work, ni noble responsibility, ni kazi ambayo ni ya kujitoa na kujitolea kwa ajili ya Watanzania wenzetu ili tuweze kuwasaidia. Kwa hivi tumelenga kuwa na wanariadha zaidi ya 1000 wakiwemo waendesha baiskeli, na kila atakayeshiriki atapata medali, lakini unaposajili tu unapewa t-shirt yako ambayo tumeibrand, tumeicustomize na logo zetu na mission yetu kwamba kwa nini tunakimbia, ili watu wote waweze kupata ujumbe huo kwamba tunakimbia kwa ajili ya kusaidia watoto. Na kwa mara ya kwanza mwaka huu tutatoa zawadi kidogo kama kifuta jasho tu kwa wale washindi wa kwanza na wa pili na watatu kwa kila umbali, baiskeli pamoja na wanariadha wanaokimbia kwa miguu. Kwa hivi ni kitu kidogo tu ambacho tunarudisha na sisi kwa jamii ili tuweze kwenda pamoja kama taifa. Mbio hizi zitaanzia katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Kutakuwa na kilomita 5, kilomita 10, kilomita 21 na kilomita 50 na kilomita 100 kwa waendesha baiskeli, na zitaondokea pale pale Sheikh Amri Abeid na kumalizika Sheikh Amri Abeid. Tumeweka lengo la watoto 500, watoto 500 kuanzia hivi tunavyoanza, kwamba kadi watu wanavyoendelea kujisajili pamoja na support kutoka kwa wadau wengine, tumejiwekea lengo la watoto 500 kuanzia sasa na kuendelea mpaka tunapofika tena msimu wa 5 wa marathon hii. Kwa mwaka mzima kuanzia sasa mpaka marathon ijayo tumejiwekea lengo la watoto 500, na si watoto tu, hata watu wazima ambao wana hili tatizo. Na niseme tu kwamba nitumie nafasi hii kusema kwamba tumepata bahati sana ya kuwa na wageni wakuu wawili ambao watakuwa wageni rasmi, ambao atakuwa ni Waziri wa Afya wa Zanzibar Mheshimiwa Nassor Mazrui, ambaye ameconfirm, amethibitisha kuhudhuria kwake, atakuwepo hapa tangu tarehe 3 na tarehe 4 tutakuwa pamoja naye. Lakini pia mganga mkuu wa serikali Dr. Aifelo Sichalwe atakuwa pamoja nasi hapa ili kuweza kutuunga mkono katika malengo yetu ambayo ni kusaidia watoto hao. Kwa sisi lengo kubwa sio kupata fedha tu, lakini tukipata hizo fedha ziwasaidie hawa watoto, lakini lengo kubwa zaidi ni ujumbe uweze kufika kwa wananchi wote ili watoto hao waweze kuibuliwa na kuletwa kwetu tuweze kuwasaidia. Gharama za kila mtoto kumfanyia upasuaji huwa ni kati ya 500,000 hadi 800,000 kwa kila mtoto. Sasa unaweza ukaona watoto 500 ukizidisha pale unapata ni kiasi gani? Ni kiasi kikubwa sana cha fedha ambayo sisi wengi wetu, hata mimi mwenyewe, si rahisi kuweza kuwasaidia watoto wengi kiasi hicho bila wadau wengine. Hali ya usalama kwa sisi SQF marathon zetu zote tunashirikiana na Jeshi la Polisi, kitengo cha usalama barabarani, na tuna mahusiano mazuri na tunashukuru sana serikali kupitia Jeshi la Polisi kwamba wamekuwa wakiwa pamoja nasi, na hivi hata mwaka huu watakuwa pamoja nasi, wataongoza njia zote kuthibitisha kwamba, kuhakikisha kwamba usalama wa wanariadha upo, wanamichezo wote unapatikana. Lakini pia sisi kama SQF na vile tuna kitengo cha magari ya wagonjwa pamoja na wadau wengine ambao huwa wanatusapoti miaka yote, kutakuwa na magari ya wagonjwa kwa kila mbio. Kila mbio kutakuwa na gari la wagonjwa, lakini likiwa na wataalamu na vifaa ambavyo vinastahiki ili kuweza kuokoa maisha ya wanariadha, wanamichezo ambao kama itatokea shida yoyote. Kwa hiyo kwa hilo tumejipanga na tuna wasiwasi wote.
Niseme tu kwamba Asilimia 100 maandalizi yetu ya mbio hizi zimekamilika. Tumepitia barabara zote ambazo zitakimbiwa hizi mbio. Mbio hizi zitakuwa za kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5. Na niseme tu kwamba moja ya jambo ambalo litakuwa linawavutia sana wadau mbalimbali na washiriki wa mbio hizi mwaka huu, sisi kama chama tumepeleka mapendekezo kwa mwandaaji, ndugu yetu mkurugenzi wa SQF Marathon, kwamba aweke zawadi kwa zile mbio za kilomita 5. Na mmeona mwaka huu mbio za kilomita 5 pia kutakuwa na zawadi. Na hasa niseme tu kwamba hizi mbio za kilomita 5 zinalenga sana kwenye grassroots na zina mchango mkubwa sana katika kuendeleza mchezo wa riadha, kwa sababu wale vijana wadogo kwa mujibu wa sheria za shirikisho la riadha ndio kule kwenyewe ambapo tunazalisha wakimbiaji wetu. Kwa hiyo niwaombe wanariadha mbalimbali ndani ya nchi yetu ya Tanzania wanaotegemea kushiriki mbio za mwaka huu za The Same Quality Foundation kwamba wajisajili mapema. Usajili umeshaanza pale uwanja wa Sheikh Amri Abeid na maeneo mengine ambayo tayari tumeshatangaza. Wajisajili mapema ili dakika za mwisho wasije wakapata dhana ya kukosa kushiriki kwenye mashindano hayo, kwa sababu bila kusajiliwa hutaweza kushiriki kwenye mashindano hayo. Utashiriki lakini zile huduma za msingi hutazipata kama medali na t-shirt. Kwa hiyo sisi kama chama tuwapongeze sana sana. Hilo ni jambo la msingi sana kuwa na umoja, hasa sisi waandaaji wa mbio za road races ndani ya mkoa wetu Arusha.
Na kwa kujimegea Same Quality Foundation wenyewe wameamua kudili na mdomo sungura. Kwa hiyo wanatusaidia katika kutatua haya matatizo. Sasa serikali na yenyewe pia imejikita katika prevention au kuzuia, kuhakikisha kwamba wamama hawa wanapata hivi vidonge. Sasa tumeona pia kwa namna mbalimbali kama mikoa 19 mmeweza kufanya huduma hizo, mmefikia mikoa 19 na huduma za upasuaji ni bure kama tulivyosema. Kwa namna hiyo tunapenda kuwashukuru sana, na kwa niaba ya mganga mkuu wa jiji nasema tutafanya kazi hii pamoja, lakini hata siku ya marathon nipende kuomba Dr. Mabula katika timu ya emergency basi jaribu kuwasiliana pia na ofisi ya mganga mkuu wa jiji kwa ajili ya kuweza kutoa timu ya madaktari ambao wataweza kusaidia katika huduma za dharura. Lakini pia niwaombe ndugu zangu kuweza kujitokeza kwa wingi katika hiyo siku ya marathon ambayo itafanyika tarehe 4 mwezi wa 9 2022. Tutapata benefit mbili au tutapata faida mbili tutakapoweza kuhudhuria. Cha kwanza, tumeona huduma zinazotolewa ni huduma ambazo ni za bure. Kwa benefit ya kwanza utakuwa umeweza kuchangia, na watu wengine wanaozaliwa katika au watoto wanaopatikana wanatoka katika familia ambazo ni duni, kiasi kwamba hata tungesema kwamba hizi huduma ziweze kutolewa kwa kulipa, wasingeweza ku accommodate hizo gharama. Kwa hiyo tunaenda kusaidia na tunaamini unaposaidia Mwenyezi Mungu atakubariki. Lakini faida nyingine ambayo tunaipata, unaenda kufanya mazoezi. Na ndugu zangu, sasa hivi tumetoka kwenye magonjwa mengi ambayo sasa hivi yanakuja kwa kasi ni hizi non communicable disease, magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Tunayazuiaje? Tunayazuia kwa kufanya nini? Kwa kufanya mazoezi. Kwa hiyo tutakapofika na kushiriki katika hizo mbio kwa ujumla, na sisi tutakuwa tumeenda kuimarisha afya zetu kwa kufanya mazoezi.